Tipo tipo.
Moja ya tamasha ambalo limeweza kufanyika usiku wa jana ni tamasha la One Africa Music Festival ambalo limeweza kufanyika Dubai, na moja ya wasanii ambao walitakiwa kuperform kwenye tamasha hilo ni Diamond Platnumz, lakini pia Harmonize pamoja na Mbosso. Lakini kwa upande wa Harmonize aliweza kupanda na akaweza kufanya show moja ambayo imeweka historia nyingine tena, sababu aliweza kupiga show ambayo hadi sasa hivi ukizungumzia show ambazo zilikuwa kali huwezi kuikosa show ambayo ameweza kuifanya Harmonize. Lakini guzo zaidi ni kwa msanii Diamond Platnumz, na kwa siku ya jana imethibitika kabisa kwamba Diamond na Harmonize sio watu ambao wako sawa, kwa sababu walitakiwa wapande pamoja, kwa sababu kuna ile nyimbo ambayo wameimba pamoja kwa Ngwaru, na Harmonize ilifika wakati wa kuiperform aliweza kuiimba peke yake kabisa, na Diamond hakuweza kutoa ushirikiano hasa kwenda kumsupport msanii ambaye alikuwa kwenye rebo yake. Sasa wakati amepanda Diamond Platnumz, Harmonize alikuwa ameshashuka tayari, na wakati huo Diamond akamuita msanii Rayvanny ambaye hakuweza kutajwa kwenye listi ya watu ambao watafanya show siku ile, lakini akafanya kitu ambacho kila mtu alikuwa kutegemea, na akaweza kumpandisha Rayvanny design kama akapiga nyimbo ya Tetema pale, wakawa wamefanya show moja kali sana ambayo sasa hivi imekuwa ikizungumziwa na watu wengi. Lakini kwa upande wangu nimeona kabisa kwamba kitendo ambacho kimefanyika kwa upande wa Harmonize na Diamond Platnumz kutopanda wawili hao kwenye jukwaa moja, na hii ni mara ya kwanza kabisa wakifanya show kwenye stage moja tangia Harmonize aondoke pale WCB, na watu wanategemea kama siku ikitokea kwamba wana perform kwenye tamasha moja na stage moja, basi lazima wapande wote. Lakini kwa Diamond Platnumz na Harmonize hawakuweza kupanda wote, na hiyo imethibitika kabisa kwamba wawili hawa hawako sawa. Sasa watu wakasema kwamba kama Diamond angeweza kupanda kwenye tamasha hilo pamoja na Rayvanny, pamoja na Harmonize ingekuwaje? Kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wakitegemei, na watu wengi walikuwa wanasema kwamba siku wakipanda pamoja nini ambacho kitakuwa kinaendelea, sababu nafahamu kabisa Harmonize ana vibe kubwa, lakini pia Diamond Platnumz ana vibe kubwa. Lakini kwa upande wa Harmonize aliweza kupanda na Skales ambaye ni msanii kutoka Nigeria ambaye alishawahi kufanya naye nyimbo zaidi ya mbili, na nyimbo hizo zilikuwa na zimekaa trend kwa muda mrefu, lakini pia ni nyimbo ambazo kali. Kwa hiyo waliweza kupanda wote na design kama kufanya show yao kubwa sana. Lakini kwa upande wa Harmonize aliweza kupiga nyimbo ya Uno ambayo imetoka tu karibuni, ambayo ameweza kutoa akiwa kwenye rebo yake ya Konde Music, yani tangia aondoke WCB, basi nyimbo ya Uno ndio imekuwa ni nyimbo ambayo ya kwanza kabisa, na ameweza kutesti mitambo pale kwamba je, imetoboa hadi huku Dubai. Ila kama unavyoona kwamba Harmonize akaipiga Uno na design kama watu wakaruka nayo kwamba kuonyesha kwamba nyimbo hiyo imefika. Na hiyo kwa upande wa Harmonize imempa majibu kwamba yeye peke yake anaweza, kwa sababu kama ameweza kuachia nyimbo ya Uno na imeweza kutoboa hadi Dubai, ameona kabisa kwamba anaweza kupambana na akafika. Lakini kwa msanii Diamond Platnumz ameweza kupiga show moja ambayo sasa hivi imeonekana ni show ambayo imeweza kusifiwa na watu wengi, na hata ukiangalia ambapo alikuwa anapanda pale, kwanza alipanda na nyimbo ya Yope remix ambayo alishirikishwa na Innoss'B, na aliweza kupanda na hiyo akawa ameweza kufanya show yake pale safi kabisa. So hizo ndio story ambazo zilikuwa zina trend sana kule maeneo ya Dubai usiku wa jana. Cha kuendelea ni kuendelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
Nakufa hoi wikidi mama shigidi Fire, moto, tipo tipo.